Ubungo, kama mnakumbuka Ubungo, tukasema ile Ubungo ile yote ina maeneo ya hatari. Kuna sehemu ya mitambo ya umeme, kuna gesi pale, mabomba yamepita, lakini mtu anapika pale kwenye, yani juu ya bomba la gesi mtu anapika pale. Tukaamua kuwapeleka pale kituo cha mawasiliano. Wameenda kituo cha mawasiliano, sasa hivi tena wametoka kule wanarudi. Wakati malalamiko yao ya awali ilikuwa wakikaa kwenye eneo ambalo lina daladala zinaweka watu pale kama sehemu ya vituo, ilikuwa ni mantiki ya kwamba pale ndio sehemu ya biashara. Kwa hiyo tukawapeleka mawasiliano tukiamini ya kwamba daladala zinashuka hapa, wao wanaenda sehemu ya nini? Ya biashara. Sasa wametoka tena mawasiliano, wanakimbia kurudi katika maeneo. Kariakoo hii yote ukiangalia, tuliamua hata hii eneo la magari ya mwendo kasi, eneo la dati lipitike kirahisi, watu wapite bila kuwa na bugza. Nako kule wamevamia. Ukipita hii barabara yetu, ukienda sasa hivi mpaka ile barabara kwenda Ikulu kule, kote wanapanga. Wewe can you imagine Hyatt hoteli pale yenye zaidi ya 5 star pale, mtu anaweka nyanya mbele. Yaani si kama unapata picha. Ukienda sehemu zingine za vituo vya daladala wameviua. Kituo cha daladala wao wameweka bidhaa. Hapa kwangu ukitoka hapo utakuta kuna viatu. Sehemu ambayo wanatakiwa mtu ashuke na daladala ashushe mtu, wao wameweka nini? Wameweka viatu. Kwa hiyo ni msongamano, ni wizi unaoongezeka kwa kasi kubwa kwa sababu ya mazingira hayo. Lakini Ilala tu mwezi huu uliopita wamedrop kwa 55 bilioni. Kwa sababu wenye mizigo sasa wanawatumia hao. Na wanachokifanya kitu kimoja kidogo sana. Hamisi, una watu wangapi? Mimi naweza kupata watu 10. Una uhakika nao? Ndio. Wewe ndio utawadhamini. Unaleta watu 10. Wapi mtaji? Wao wanapewa mzigo. Hizi saka uzeni shilingi 10,000 10,000. Yeye akiingia mtaani anauza 11,000, 12,000, 13,000, inobaki ni ya kwake. Na ndio maana hawataki kujulikana wako wangapi, kwa sababu wanajua wakishajulikana maana yake unawa centralize, unawafahamu. Hawataki hilo. Lakini sisi lengo letu baada ya ifikapo 2017 tunataka tuwe na sehemu ambazo tutakuwa na biashara ambazo zitajulikana. Ukitaka bidhaa iliyotengenezwa na Mtanzania nenda sehemu fulani. Ukitaka bidhaa iliyotengenezwa na nchi zingine kama China nenda sehemu fulani. Lakini pia tunataka ifike hatua tuwe na masaa yale. Ifike hatua kama Rais alivyosema ya kwamba tuwe na barabara tutakazozifunga. Sasa wakuu wa wilaya wanazo. Kwa wanachotakiwa wao ni kama hauna sehemu ya kufanya biashara na wewe ulipangiwa, haukupangiwa sehemu yoyote, rudi tu kule. Kuna wengine watatoa kilio cha kwamba hatuna miundombinu. Mimi naulizeni swali, barabarani pale tulitengeneza choo kwa ajili ya wewe kufanya biashara? Kwa mtu anasema kwamba hatujaandaliwa miundombinu, hatuna choo barabarani kwa ajili ya mfanyabiashara. Kwa sababu barabara tulitengeneza kwa ajili ya watu kupita, kwa ajili ya watu kusafiri, kwa ajili ya watu kutembea. Haiwezekani tukabadilisha matumizi ya barabara ambayo tuliingia gharama kubwa. Na ndio maana nimetoa mfano, kama tuliweza kumbomolea mtu nyumba kwa sababu amejenga kando kando au sehemu ya hifadhi, wewe unafanyaje biashara hiyo sehemu? Sehemu zingine unakuta mtu anajenga nyumba yake, kuna mabati, wao wametundika bidhaa. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima tuende kwa utaratibu. Madam tulikubali, na mimi niliapa kwa mujibu wa sheria, lazima watu wote tutii sheria tulizokubali. Vinginevyo tubadilishe sheria, tuseme kwamba machinga afanye biashara kila sehemu, sawa? Na wanachochukulia ni kwamba ni ile kauli ya rais kusema wasibuguziwe, lakini wanasahau wao wenyewe hawapasi kuwabuguzi wananchi wengine. Ili usibuguziwe lazima na wewe usibuguzi watu wengine. Haiwezekani wewe ukawa bugza alafu watu wengine wabaki kuumia na kukosa namna ya kufanya. Kwa hiyo nilishasema wakuu wa wilaya na maeneo na maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais ya kwamba tutenge maeneo, na tayari wakuu wa wilaya wanayo. Kwa mtu yeyote ambaye hana sehemu ya biashara aende kule. Lakini sisi lengo letu wakae kwenye maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya kufanya biashara. Muda wote wanaweza kukanyagwa. Lakini pia hata mtu akikupola hapa unamkamataje? Kwa sababu akichomoka maana yake amekwenda. Lakini usafi wa hapa nani anayefanya? Sio pale vizuri. Alafu ukikanyaga bidhaa wanakushambulia. Walishawahi kupiga mtu Kariakoo akaua kwa sababu kanyaga nyanya. Sasa hatuwezi kufanya hivyo.